Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa hivi H Baba anamuitaga Diamond bosi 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 bosi, lakini kipindi cha nyuma alikuwa anampondea kweli kweli. Lakini ndio maisha yalivyo. Uadui siku zote hawezi kuwa wa kudumu. Uadui huwezi kuwa ni permanent. Mara nyingi yanatokea machangamoto, mnatukanana, lakini kuja kusameheana, maisha mengine yanaendelea. Diamond aliamua kumwajiri akamfanya kuwa ni brand ambassador wa Wasafi Bet, na sasa hivi anakula pesa. Na sasa hivi hapa taarifa ambayo inakuja inasambaa kwenye mtandao iliyopostiwa na Mwamba H Baba mwenyewe kwenye page yake ya Instagram, ni baada ya Diamond kuamua kumpatia pesa nyingi kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa ajili ya sikukuu ya Idi ambayo itakuwa ni siku ya kesho. Kwa sisi hapa Tanzania tunasema kesho ndio itakuwa ni siku ya Idi Mbaraka. Kwa hiyo Diamond aliweza kuwalipa wafanyakazi wake mishahara. Ilikuwa ni kabla tarehe 20, Rais wa Zanzibar aliweza kusema kwamba jamani, sekta binafsi ziweze kulipa wafanyakazi wake mishahara. Na yeye Diamond akawa amesema kwamba Don Fumbwe ashughulikie hilo swala wafanyakazi siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 20 waweze kupata mishahara yao. Na sasa H Baba pia kama mfanyakazi wa Wasafi Bet ameweza kulipwa mshahara wake pesa kiasi cha milioni 2, anakuambia amepewa kwa ajili ya sikukuu ya Idi na Diamond Platnumz. Na kwa furaha kubwa ikabidi aje apost kwenye page yake ya Instagram kuonyesha ni jinsi gani amefurahishwa na Diamond kumpatia pesa hiyo, hiyo pesa ambayo ni kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kijana ana pesa, kijana amewashika vijana wenzake, kijana anapambana kuweza kuhakikisha vijana wana kila moja anajikwamua kwenye wimbi la umaskini, anatoka kwenye umaskini, anatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ni jambo zuri, jambo kubwa sana Diamond ameamua kulifanya kwa vijana hawa ambao ni wapambanaji, watafutaji, kuhakikisha kila moja anapata furaha, anapata kila ambacho anakitaji kukipata kwa wakati sahihi. Sasa H Baba ameposti ujumbe anasema kwamba Diamond umekosea sana. Hivi kweli wewe ni wa kunipa mimi hela ya sikukuu ya Idi Jumamosi hii milioni 2 kweli? Sijapenda. Ni nyingi sana. Mimi nakurudishia milioni 1,900,000. Mimi Msukuma 100,000 inatosha kabisa. Hela nyingi mpe Baba Levo. Mimi sijazoea kupewa pesa nyingi kiasi hiki. Kesho ni Jumamosi, sikukuu ya Idi. Matumizi yangu ya sikukuu hayazidi 100,000 kwangu. Inatosha kabisa bosi wangu Don Fumbwe. Asante, umenitumia milioni 2, nimeiona. Hapana jamani, njoo uchukue milioni 1,900,000 zenu, mmetuma nyingi sana. Sijazoea mimi. Diamond Platnumz, asante bosi wangu, 100,000 inatosha. Mimi Msukuma sijazoea matumizi mabaya ya fedha. Kipindi cha sikukuu naheshimu sana pesa, naheshimu sana fedha. Kwa hiyo nombeni hizo pesa zingine mchukue, nombeni pesa zingine mchukue, maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa maana yake yeye anakwambia matumizi yake na pesa ambazo kapewa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo anahofia kwa sababu ratiba itarudi kama kawaida. Umeshalipwa hela tarehe 20 utatumia, unajikuta inafika tarehe 1 mwezi huu wa mwezi wa 5, mwezi unaofuata inshallah kama tutafika, unakuta pesa imekwisha, pesa hauna tena. Kwa hiyo unaweza kulialia tena kuja ifikie mwezi wa kuja ifikie tena tarehe 22, 23, 25 kule mwezi wa 6, mwezi wa 5 ulipo pesa, unajikuta umeshakuwa na hali ngumu sana hapa katikati. Kwa hiyo anamwambia Baba Levo ndo shazoea kutumia pesa nyingi, lakini mimi H Baba pesa 100,000 inanitosha tu kwa matumizi yangu mwenyewe, inanitosha kabisa, na hizo pesa zingine wapelekee kina Baba Levo ambao shazoea wenyewe matumizi ya pesa mingi. Sema brother, wewe hata soksi za Mondi huwezi pata, utajipendekeza usafini hadi ufe, labda uwe mwanachama wa dash dash. Sasa kwamba tunaomba posti muamala tuone kama kweli unachokisema ni cha kweli, maana uongo umezidi sana nyewe wasanii wa Bongo. Unasema kwamba jamani, tunaomba mposti muamala kama ni kweli. Wanaume mzima uoni hata aibu eti baba wa mtoto unamsifia mwanaume mwenzio. Jamani, hizi hela zitakuja ziwatoe roho. Sasa wewe na Diamond nani mkubwa? Lakini jamani, pesa haina ukubwa.
Watu wengi ni wakubwa sana. Ukiangalia siku hizi watu wanaomiliki pesa ni vijana wadogo, alafu kuna wazee ambao wameajiriwa. Diamond pale ukiangalia kina Maulidi Kitenge ni wakubwa sana, wameanza utangazaji, huenda Diamond hata kuimba alikuwa hajaanza. Kina Zibwela ni wakongwe wakubwa kwelikweli kwenye game, lakini pia na umri ni wakubwa. Kwa hiyo pesa jamani haiangalii wewe ni mkubwa wewe ni mdogo. Kwamba da Wasukuma mmefika huku kweli jamani, Nyanda bebe umekuwa wazee wa Kitonga. Wasema fanya kazi, mwanaume mwenzio wanahitaji, wanaume wenzio wanajituma, wewe unajibaraguza mgongoni kwa mwenzio. Sasa kwamba mna heshima kubwa sana katika bongo fulani, lakini mnajizalilisha kisa pesa. Haikuwa na maana ya kuweka hii posti hadharani bro. Umepewa pesa inatosha kusema tu asante, lakini sio lazima uposti kujitangaza. Wanasema kwamba mdosi amesema hiyo milioni 1.9 utume kwenye akaunti. Wasema ni shauri serikali ifanye jambo kwako kama ilivyofanya kwa Noel. Wasema mtu na ndevu yako unafurahia kupewa hela. Wanaume wenzio wanapambana kutafuta pesa, lakini yeye pia sio kama amepewa bure. Yeye ni brand ambassador wa Wasafi Bet, kwa hiyo amelipwa mshahara, sio kwamba kapewa pesa ya bure. Wasa pesa umepewa Jumamosi ipi wakati Jumamosi ndo kesho, au unatupostia ahadi? Jamani acha ujinga. Wasema utachekwa, umekuwa kama danga. Wasema kwamba hujazoea nini wewe, acha ujinga, kamwambie Juma Lokole akufundishe. Wasema kwamba umeandaliwa kuwa chakula ya Idi wewe. Angalia msako isije ikakuhusu, unapewaje hela na mwanaume mwenzio? Acha ujinga wewe, kuwa acha tabia za ki. Wasema anatafuta huruma kwa Mondi. Hapo ukute hata hana mia, anawaza milioni 2 anaipataje? Ndio maana anajipostisha, anajiandikisha ujinga ujinga. Wasema HBABA Msukuma wa kwanza kwenye utu. Wasema kwamba hawa ndio wanatakiwa kukamatwa, watangaze kuhongwa hadharani. Wasema za mwanaume anaongelea puani, acha ujinga. Wasema mwanangu makanga haya hapa, karibu kwenye peji yetu uweze kuenjoy, upate vitu ambavyo unavitaka. This time around sisi tupo kwa ajili ya watu kama nyie. Wasema kwamba ni shauri tu serikali ifanye jambo kwa ajili ya huyo mtu. Inaonekana kabisa ni wale wale ambao wanachafua nchi yetu. Tunaomba serikali iingilie kati, ifanye kitu kwa ajili ya hawa watu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye na Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.